Uhali gani mpendwa mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na tuanze utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto. Kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 34 katika maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro. Viwango vingine ni kama vinavyoonekana katika ramani yetu. Na mifumo ya upepo inatuonyesha upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani yote, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa shwari. Kwa upande wa ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa na utavuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa kwa upande wa ziwa Nyasa. Mifumo ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua katika maeneo mengi hapa nchini, hususan maeneo ya kuzunguka ukanda wa ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, pamoja na yale ya maeneo ya pwani yote. Na usiku wa leo tunatarajia maeneo ya kuzunguka ukanda wa ziwa Victoria pamoja na maeneo ya magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya mkoa wa Rukwa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia kwa usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo kuzunguka ukanda wa ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu pamoja na maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Singida. Maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Rukwa, mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, kisiwa cha Mafia, mkoa wa Lindi pamoja na mkoa wa Mtwara. Maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noeli Mlay, tunasema asante na usiku mwema.